Naitwa Bernard Mwakyembe. Siku ya leo nilikuwa na kikao na ndugu zangu walemavu wa kata ya Mtoni. Lakini sikuona sababu ya kuishia Mtoni tu. Nimewashirikisha walemavu wa wilaya nzima ya Temeke, lakini pia na mwenyekiti wa wazee wa walemavu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumejadili mambo mengi sana, tumejadili changamoto nyingi sana. Ndugu zetu walemavu wamesahaulika sana, lakini Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuona umuhimu wa walemavu akapeleka mswada bungeni wa kwamba angalau 2% ndugu zetu walemavu nao wawe wanapata. Na mimi kama diwani nimeona sina sababu ya kuendelea kuwasahau hao ndugu zangu. Kwa hiyo tumejadili leo, tunafanya mchakato wa wao kupata bajaji, tunafanya mchakato wa wao kupata mikopo midogo midogo ya biashara ili iweze kuwasaidia. Kwa hiyo tumekubaliana leo wakaunde vikundi, pesa zipo. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imeandaa pesa chungu nzima kwa ajili ya kuwasaidia walemavu. Kwa hiyo pesa zipo, wanaenda kutengeneza vikundi, wiki ijayo watavileta na muda sio mrefu tutawakabidhi pesa kwa ajili ya kuboost biashara zao. Hayo ndio tulikubaliana nao siku ya leo. Lakini changamoto wanazo chungu nzima, wamelalamika juu ya changamoto za ajira. Mkuu wa mkoa amekuwa akipiga kelele kuhakikisha makampuni yanaajiri walemavu. Na mimi kama mheshimiwa diwani wa Temeke naendelea kumsisitiza mkurugenzi, kila kwenye idara ambapo tunaajiri watu watatu wanne, basi mlemavu angalau mmoja ambaye amesoma na professional naye aajiriwe. Kwa hiyo tumejadili mambo mengi sana, lakini kikao hiki ni mwanzo tu. Tutakuja kuwa na kikao kikubwa cha wilaya ili kuendelea kuwathamini ndugu zetu. Tunavyokaa nao kama leo tumekula kwa pamoja, wanajisikia faraja kama nao ni sehemu ya jamii kama walivyo watu wengine.
Jambo gani ambalo umekutana nao leo walemavu na ulikuwa hulijui na umepata bahati ya kulifahamu sasa kwa sababu umekutana nao leo?
Nimejifunza mambo mengi leo. Ndugu zetu walemavu wanasema kwa mfano kwenye ngazi za uongozi, kwenye mabaraza wao wanashirikishwa. Mimi kama diwani, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Mtoni, hiki kitu kwangu nimejifunza leo na nimetoa maamuzi leo mbele ya mtendaji wangu wa kata, nimempa maelekezo kuanzia sasa hivi vikao vyote vya maendeleo vya kata ya Mtoni, vikao vyote vya WDC ni lazima walemavu uongozi wao wawe wanashiriki, sio kushiriki kusikiliza tu, wawe wanakuja na taarifa ya kazi ya walemavu pamoja na changamoto zao, tunaziingiza kwenye minutes za vikao vyote na tutazipeleka juu, nakala wilayani, nakala mpaka mkoani.
Tunaona kwamba sawa mnakutana na walemavu, lakini tukienda kule maeneo ya mijini na maeneo mengine tofauti tofauti, lakini bado tunaendelea kuwaona kwamba walemavu wakiendelea kuomba mitaani tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kama diwani na kama kiongozi wa serikali, unazungumziaje pia swala hili?
Mimi naomba niseme tu kwanza, huu ni mwanzo. Kwanza ameanza Mheshimiwa Rais ambaye hapo nyuma ukisoma sheria za halmashauri zilikuwa zinasema 10% ya mikopo, 5% wakina mama, 5% vijana. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa walemavu akasema no, sasa hivi 4% wakina mama, 4% vijana, 2% ni walemavu. Kwa hiyo hatuishii hapo tu kwenye hela ya halmashauri, tunaendelea kuwatafutia fursa mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tuna mchakato wa kuhakikisha walemavu wale ambao wameenda wamepata mafunzo ya VETA na wamepata leseni wanaenda kupewa bajaji ili waweze kujikwamua maisha. Kwa hiyo lengo letu na lengo la serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunachohitaji walemavu wote wa mkoa wa Dar es Salaam wawe wapate fursa za kuweza kujikimu wao, badala ya kukaa barabarani na kuomba, waweze kupata fursa kuweza kujikimu wao kama wao, waweze kuendesha maisha. Kwa sababu yes,
Okay. Kwa hatua hii ambayo labda mmefikia, tutegemee kwamba sasa hatutawaona walemavu wakiomba, tutawaona walemavu wakiwa wanajiajiri wao wenyewe kufanya biashara zao.
target ya serikali ya awamu ya 5 ni kuona kila ofisi ukienda walemavu wameangaliwa. Target ya serikali ya awamu ya 5 ni kuona kila mlemavu ambaye anaweza kuwa mjasiriamali akafanya biashara awezeshwe. Kwa hiyo kama mtu atabaki kuendelea kuomba barabarani, otherwise kama amezoea tu kuomba barabarani, lakini target ya serikali ya awamu ya 5 ni kuwawezesha walemavu kupata haki sawa na mtu mwingine wa kawaida. Ndio maana nimesema tunaendelea kusisitiza mashirika yote, makampuni yote, maeneo yote yaliyopo kwenye kata yangu na maeneo mengine, kama alivyosema mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, ni lazima kwenye swala la ajira walemavu waweze kuingia, wale professional na ambao ni unprofessional tunawaangalia kwa kuwasaidia kuwa ujasiriamali. Wamefundishwa Semina nyingi wamefundishwa mambo ya kupamba, lakini hawana mitaji ya watu. Nimezungumza nao leo, wakwangu hapa kuna watu wamejifunza kupamba, hawana mitaji. Kwa hiyo ninaandaa kikao kingine kikubwa ambacho nitaleta mawaziri, nitaleta wabunge, nitaleta mkuu wa mkoa ili tuwawezeshe sasa kwa kuwapa vitambaa, pini na nini ili waweze kuendelea kujisimamia katika maisha yao.
Kwa hiki ambacho unachokifanya leo Mwakyembe, baadhi ya watu ambao wanakuangalia wanaamini kwamba ni sehemu tu ya siasa, sio sehemu ya utekelezaji.
Ndio. Ndio.
Nataka nipate neno lako zuri kwenda kwa Watanzania na walemavu ambao hawakupata nafasi pia kutokea katika eneo kama hili.
Mimi naomba niwaambie mambo ya siasa yalifanyika 2014, 15 kushuka chini. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya vitendo, kuanzia kwenye ngazi ya rais mpaka kwenye ngazi ya shina huku chini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya vitendo. Hatuna siasa, tunafanya kazi kwa vitendo. Leo nimezungumza hivi, na siku ambayo tunafanya utekelezaji wa kuwapa hiyo miradi na kuwakabidhi, bado nitakuita na Watanzania wataona hivi hivi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano ni serikali ya hapa kazi tu, hakuna siasa. Sisi tunapiga kazi mzee.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.